Hukmu ya mwanamke mjamzito au mwenye kunyonyesha. Nilizungumza katika, lakini hii ilikuwa si mwaka huu, ilikuwa ni Ramadhani 1438 39. Tumezungumza masala ya ahkamu hizi za asiyam, kwamba mwanamke anayenyonyesha au mwanamke aliye mjamzito anaruhusiwa kufungua. Sheria imemruhusu afungue. Kama hawezi kufunga afungue, kama hawezi afunge, hawezi afungue, ni ruhusa kwake. Lakini atakapokuwa amefungua, wanawachuoni katika vitabu vya fiqh wanatofautisha. Kuna wanaosema ikiwa amefungua kwa kuwa yeye mwenyewe ameshindwa kufunga kwa sababu ya ile mimba alionayo au kwa sababu ya kule kunyonyesha, akifunga ajisikia dhiki, ajisikia tabu, hali yake inakuwa si nzuri, kwa hiyo akashindwa kwa sababu ya uzito alionao, mimba au kunyonyesha, yeye mwenyewe tu anaambiwa afungue, kisha atakuja kulipa na hakuna fidia. Iko kauli hiyo. Lakini pia tulitaja kuna kauli nyingine inayosema hatalipa pia hiyo saumu, atalipa, atatoa fidia tu ya kibaba. Lakini kauli hii ni marjuhi, pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni wameizungumza na wakaitia nguvu wakaitetea, lakini sawasawa ni kumfananisha mjamzito na mwenye kunyonyesha na mgonjwa, na si sawa na kumfananisha na mzee. Kwa hiyo atakapoondokewa na hali hiyo, kwa maana akimaliza kunyonyesha akipata wasaa, basi alipe siku alizoziacha. Wengine wanasema, Shafiia na wengineo wanaeleza kwamba kama ikiwa amefungua huyu mtu, mwanamke huyu alifungua kwa kuogopea mtoto, ima mtoto aliyeko tumboni au mtoto anayemnyonyesha mathalan, kwamba akifunga kutokana na afya yake alivyo, mtoto aliyeko tumboni atadhurika kwa kule yeye kukaa na njaa na kutokula na kutokunywa, ile dhiki anayoipata pengine madhara yake yakenda kwa mtoto tumboni. Kwa hiyo akawa anaogopea mtoto wake. Wanasema huyu atalipa saumu na atalisha maskini, yani atalisha kibaba, atatoa fidia. Hivyo hivyo kwenye kunyonyesha. Lakini as-sawab ni kutofanyika hilo, kwa sababu haijaelezwa katika sheria, na sisi tunabaki katika sheria. Sheria ya Kiislamu ina utaratibu wake, kitabu na sunna, haya haijaelezwa. Kwa hiyo sawa sawa ni kumfananisha mwanamke mjamzito au mwanamke mwenye kunyonyesha, kumfananisha na maridhi. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Masala kulipa, hakuna fidia, iwe ni kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya mtoto. Wallahu a'lam.